Ondoka bado mtoto, hujatimiza ndoto, maumivu tu.
Sawa. Nitahakikisha nitaweka mambo yote sawa. Hakuna shida. Hakuna tunachokifeli. Sawa, nitakupigia.
Nimekuletea zawadi yako ambao unanisumbua sumbua sana nayo. Wewe shida yako si ni mpira? Huu hapa. Na sio mpira tu. Una shida pia na pesa, si ndio? Hizi hapa hizi. Mpira huo, pesa hizo.
Makoti, nahitaji mpira wangu. Mpira ni mtoto wangu. Na ndio mpira wangu. Sina shida na hizo pesa zako, wala mpira sina shida nao.
Sasa nisikize makini, tusisumbuane. Mpira huo hapa, pesa hizo hapa. Utake usitake utachukua. Na kuanzia leo ukome kuja nyumbani kwangu kusumbua sumbua. Nitakuja na kufanya kitu kibaya, mpuuzi wewe.
Hey, umeondoka bado mtoto, hujatimiza ndoto, maumivu tu.
Afadhali huyu bwana alivyokuwa hayupo. Maana huyu chumba chake namba moja anajifanya ni namba moja kwenye kutoa taarifa za watu. Mbea! Usisikie baba. Sasa ndugu yangu nikushukuru. Nimefika salama usalimini magetoni na nilimisi kitanda kama nilivyokuambia. Naenda kwanza kulala. Nikishaoga napiga maji yangu mimi ndani nalala. Tutaonana huko jioni. Lakini jishikilie sasa.
Sasa sikiliza. Wewe ndugu yangu, lazima nikwambie ukweli. Hizo tamaa zako hizo, siku nyingine utapigwa kipara.
Kipara gani?
Hicho hicho.
Ngoja kwanza. Kwenye hili swala kaka, naomba uwe na kaba. Hiki mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume anatakiwa na kifundo. Sio unashindwa kujishikilia tu. Oh, nimemkuta Ngusa live bila chenga kama kizukule, ametulia hivyo. Baba wa mtaa kama ulivyosema, una hizo taarifa watoto wako kupotea na mimba kuyayuka. Mjomba atanikamua nyonga.
Kwanza mimi hichi ninacho kwa sababu nimekupitisha chocho tu chocho mpaka kufika hapa. Ningekuwa sina hichi, ningekupitisha sehemu zenye watu shazi wa kuona ulivyokuwa mzukule. Ila sasa punguza tamaa ndugu yangu. Mimi nakuacha, punguza tamaa na wasiwasi hata huyu makoti huyu sijui makoti majaketi atakuwa kashakunyoa. Tamaa.
Wewe baba, kuhusu kaka yako sasa.
Punguza tamaa.
Familia yenu naijua, unaanza pale tena wewe mnasijui mnakula ugali ndio unatafuta kiki ya kulia ugali, maana siku hizi pale huna hisa wewe. Utafuta kiki ya kulia ugali, oh kaka, sijui nini na nini. Yule kakako mwenye kipara naye ni mnoko, ana maneno yake ya kishenzi, mpumbavu mkubwa yule na wewe.
Tamaa acha. Tamaa.
Nenda bwana wewe.
Tamaa.
Jinga nini lakini kweli na mimi. Mama mama piga vinanda nini.
Umetoka wapi? Nakuuliza wewe umetoka wapi?
Nilimsindikiza yule mama.
Huyu mama kaja humu ndani kakuchagua wewe. Hiyo sio shida. Humu ndani kuna mabinti wengi wengi na tena ni wazuri kukuzidi wewe. Sikushangaa alipokuchagua wewe. Hiyo mimi sijali. Sasa kinachonipa wasiwasi, kwa nini mlishindwa kuzungumzia humu ndani mpaka mkaenda kuzungumzia vichochoroni?
Kuna kazi yake aliniomba nimsaidie.
Kazi gani?
Ni kazi tu ya kawaida.
Zaidi mchuzi wako upike vizuri bwana. Unaona pika mchuzi kila siku mimaji chungu mzima na maana yake nini bwana?
Ehe, alafu subiri hapo hapo kwanza. Kaka Bruno, kuna kitu nimekumbuka.
Kitu gani?
Unamjua Vivian?
Vivian yupi?
Vivian huyu mdogo wake na Gumbo.
Sawa, kafanya nini?
Kuna tetesi nazisikia.
Kwamba umempa mimba alafu umeikataa.
Hivi mdogo wangu, wewe mwenyewe kwanza uone. Mimi naanzaje kumpa ujauzito hivi Vivian? Eh? Jinsi unavyomuona yule Gumbo jinsi alivyo alivyocharuka. Mdomo mchafu yeye, matusi yeye, kila kitu yeye. Mimi naanzaje? Mimi sina time bwana, nayo mambo bwana. Wananisingizia tu. Sijui umeelewa? Washaona kwamba mimi nataka kujenga gorofa hapa, ndio wanataka kuniharibia. Eh! Hivi mdogo wangu, wewe uone kabisa kama ananisingizia? Uone kaka watu wananisingizia maskini ya Mungu. Eh? Mimi naanzaje? Kwanza mwenyewe kizazi sina. Naanzaje kumpa mtu ujauzito? Maana yake nini? Wewe mwenyewe ufikiri, mdogo wangu. Lini umemuona hapa Vivian kaja? Lini umemuona hapa? Au lini ulitoa tunaongozana mimi na Vivian njiani tunaenda hivi mimi na wewe na yeye? Lini? Acha mambo bwana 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 yo. Mimi na hapa tukae, sawa tudiscuss. Tutampataje fundi mzuri ajenge gorofa kwa sababu hapa nataka ajenge gorofa. Huu mtaa wote huu. Huu wote waniheshimu. Nataka niachape gorofa 4 hapa. Kwenda juu. Umeelewa? Tunakaa kule tunaangalia wajinga chini. Sio unaletea maswala Vivian maana yake nini bwana? Wanataka kuniharibia tu. Sawa, tukae chini mimi na wewe tu discuss. Tutampataje fundi mzuri? Sawa mdogo wangu? Kwamba Vivian achana naye bwana.
Sasa usinipande kichwani. Nataka nijue hiyo kazi ambayo mlishindwa kuiongelea humu ndani, mkaenda kuiongelea kule nje. Kazi gani?
Ni kazi tu ya kawaida.
Ni kazi gani hiyo ambayo management yako haitaki kuijua? Humu ndani kumbuka wewe uko chini ya management yetu. Na mimi ndo niliyekupokea hapa. Let me tell you something my dear. Kama wewe ni mpelelezi, ni spy, umetumwa kwa ajili ya kutupeleleza humu ndani, my dear, nakuonea huruma.
Lakini Mary, mimi unanijua tokea muda. Siwezi kuwa mpelelezi.
Usiniletee kujuana kwenye kazi. Nilishakwambia tangu mwanzo, nikiwa kwenye kazi sio Mary unayemjua. Sitaki ushoga, sitaki urafiki. Sitaki kabisa masiara kwenye kazi. Sitaki kabisa mtu aniharibie kazi. Kama ni mpelelezi na umetumwa kutupeleleza humu ndani, my dear, utaondoka ukiwa una viungo. Either utaacha huo mguu wako, utaacha shingo, utajua wewe, au utaacha kiwiliwili. Sijui. Na humo ndani nikukumbushe jambo la mwisho. Kuna CCTV kamera kila sehemu. It means kwamba chochote utakachokifanya nitakijua, lazima utakiona. Endelea.
Eh? Achana kabisa na mambo ya Vivian bwana. Wewe alikwambia nani na hizo taarifa umezijuaje?
Amepita hapa fundi, anaitwa Chota. Ameniuliza Bruno ni nani wako, nikamwambia ni kaka yangu. Ndo kaniletea hizo taarifa.
Chota. Ah, hizi habari sio za kweli. Unajua Chota alitaka mimi nimkopeshe hela. Unielewa?
Eh?
Ehe, hiyo hela mimi nimemnyima. Kwa hiyo kaona kama mimi nimemnyima hizo hela, aje aniharibie nyumbani kwangu. Sijui umenielewa? Kwa hiyo ndio maana kakuletea hizi habari, lakini hizo habari sio za kweli. Sio za kweli kabisa. Wewe na mimi kakako. Alafu Chota. Huyu Chota huyu. Sawa.
Lakini kaka, react. Vuta picha kwamba hilo jambo ndo nafanywa mimi. Eh? Hivi wewe ungejisikiaje afu mimi ndo nishakataliwa?
We, hey, namtia ili la kichwa naua. Yaani ba naua. We. Tena mtu akisubutu kukutia mimba. Akisubutu kabisa. Jamani. Jamani. Mdogo wangu msimtie mimba, naua. Naenda jela ile naiona jela. We. Kwanza nenda ndani. Nenda ndani. Nataka kunaribia siku hapa. Shambani. Nenda ndani. Afu Chota. Chota. Mambo anafanya wanawake, sio yeye. Eh? Yeye mtu mzima, ana ndevu, alafu analeta umbea nyumbani kwangu. Ili iweje? Ili iweje? Alafu ana kipara. Mimi najua watu wenye vipara ni wasomi, wastaarabu, wana hekima. Yeye kipara chake anatumia kwa ajili ya umbea tu. Kwanza kipara chake kenyewe kime expire date. Maana yake nini?
Mpenda, tulikwambia uje katika baraza, lakini wewe umepuuzia, unafanya mambo yako mengine. Inatakiwa umiliki mpira, la sivyo usipomiliki mpira tunataka uhai wako.
Mkuu, niliwaomba mniongezee nguvu, ila mpaka sasa hamjanipa hizo nguvu. Na huyu mtu ambaye anamiliki huu mpira ana nguvu mno, maana ananisumbua sana. Kwa hiyo mkuu, nahitaji mniongezee nguvu ili nipambane naye.
Mpenda, tulikwambia uje katika baraza, lakini wewe unafanya mambo yako mengine. Tambua kila unachokifanya tunakijua na tunakiona. Inatakiwa umiliki mpira. Zimebaki siku mbili, la sivyo tunatoa uhai wako.
Ah, oh, inauma, maumivu tu. Umeondoka bado mtoto, hujatimiza ndoto.
Nitakuja nikupiga wewe, nitakupiga. Afu njoo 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 unisikilize. Sawa? Mimi nina mbio kuliko wewe. Ukitaka mimi nawe tuelewane, nenda kwa mtu alikupa ujauzito na sio hapa. Nimechoka kulea ujinga. Huo ni ujinga mnaniletea. Kwani kila siku mimi tu? Na sio wewe na nini?
Kaka wewe ni katili sana. Kaka una huruma. Utamfukuzaje mtu akiwa katika hali ile? Alafu anaondoka anaenda wapi? Kama unamfukuza na mimi naondoka. Na mimi naondoka, sikai humu ndani. Tufukuze wote.
Kwa mnanitishia mimi kuondoka sio? Si mnataka kuondoka? Ondokeni. Nendeni, nendeni. Sio nendeni. Toka bwana, nendeni. Kaka yako ameharibu maisha ya dogo zangu. Sasa mwambie aendelee kufurahia. Hamna kitu kibaya kama wewe unalea alafu mtu mwingine anakuja anajaribu kuharibu maisha. Ule ujauzito ni wa kwake, alafu anakataa. Anamaanisha nini? Inaniuma sana. Ila sasa mwambie kwamba mimi nimeshawafukuza.
Gumbo, umechukua maamuzi ya haraka sana kumfukuza mdogo wako. Alafu tambua, unapokuwa na hasira huwezi kufanya jambo sahihi. Baadaye ndo unakuja kulikumbuka na kujutia. Alafu isitoshe mimi kakaangu nishakaa naye na kumueleza, na asingeweza kukataa kulea, lakini hatua uliochukua ni ngumu sana. Umemuumiza sana dada yako. Jaribu kurudisha moyo wako nyuma, uweze kumrudisha mdogo wako nyumbani. Usifanye hivyo, unakosea.
Latoya, unatambua fika kwamba mimi nawapenda sana wadogo zangu sana tu. Mpaka inafikia sehemu mimi nawafukuza kwa sababu sitaki kulea ujinga. Sasa mfikishie taarifa kakako, mwambie hivi, tukikutana ama zake ama zangu, hii vita haijaisha, ndio kwanza inaanza. Alafu tutaona nani ni mshindi.
Mpenda, unaionaje kazi yako?
Mkuu, naifurahia sana kazi yangu na naifanya vizuri sana.
Tumefurahi kusikia unafurahia maisha na kazi yako ni nzuri, na ahadi yetu kukupa maisha zaidi ya hapo. Ila sasa umekosea Mpenda, umekosea, kwani adui yetu anatufuatilia vibaya mno. Adhabu uliyompa kibaraka wako ni ndogo, ulistahili kumpa adhabu kubwa. Siri zetu anazitoa kwa maandishi, inatakiwa umpofue macho.
Ikiwezekana afe kabisa.
Wakuu, sasa hivi sina huruma. Huruma imeshatoweka kitambo. Niko tayari kuifanya hiyo kazi yeyote ile, sina cha kupoteza.
Tumefurahi kusikia hivyo Mpenda.
Ayo yelelele. Ayo yelelele.
Gumbo alihisi anaweza kuikomoa ardhi kwa kuikanyaga. Huu ni uongo. Kawachunga wadogo zake kama mbuzi. Na mbuzi yenyewe wachungu hivyo. Unaweza ukawachunga kwa makini na mwisho siku akala mazao ya watu. Ndio kilichomtokea yeye. Kawachunga wadogo zake, mwisho wa siku kimemtokea cha kumtokea. Wadogo zake wana mimba sasa.
Naona ukubwa wa shingo umekuangukia.
Una maana gani?
Katika watu Gumbo aliwahi kuwafumania na dogo zake. Wewe si miongoni mwao?
Mimi hajanifumania Gumbo chooni. Na wala hakuwahi kuniona hata mara moja. Au wanavumisha vumisha tu. Si unajua wakikosa mada za kuongea, wanavumisha uvumi ili wapate mada. Ila hakuna hata mmoja alionishuhudia kama mimi nilikimbia sijui chooni sijui nini kama wanavyosema.
Mimi sikukuona, ila macho ya watu walikuona.
Ayo yelelele. Ayo yelelele.
Shamimu. Dada mambo. Yaani ndugu yangu ndio umegoma kunenepa kabisa yani.
Sometimes ni maisha haya.
Haya bana, wanasema milima haikutani, binadamu anakutana, lakini kukutana mimi na wewe naona ina maana kubwa sana. Hivi unamkumbuka yule madamu yule?
Mama Adamu. Ndio.
Sasa safari yangu mimi hapa unavyoona nilikuwa naenda kwa maadamu. Nimeelekezwa naishi mitaa hii. Sasa kila nikipita hii mitaa inanichanganya changanya mitaa yenu Uswahilini. Na Yesu unakaa mtaa huu. Naomba nielekeze madamu anapoishi ndugu yangu.
Kwanza Mama Adamu ukimwona utamjua wewe.
We.
Mama Adamu wa sasa hivi sio yule wa zamani. Kwanza ana bonge mjengo.
We.
Wala sio mbali. Hapo msikiti wa kwa Mapemba.
Ah, sawa, na nyinyi mlikuwa mnaelekea wapi?
Rafiki yangu na matatizo. Unavyoniona na dadangu hapa, hatuna hata sehemu ya kulala leo. Hatujakula toka asubuhi, nyumbani tumefukuzwa.
Subiri kwanza. Umesema hamna pa kulala, hamna pa kuishi. Hapa sio sehemu sahihi ya kuzungumzia hizo mambo. Hem, tuende kwanza nyumbani, tutazungumza vizuri.
Omba Mungu ile mimba sio ya kwako. Na kama mimba ni ya kwako, na mimi kama nipo hai, ile mimba utailea na hapa utahama.
Tafuta mji wako wa kuishi na ule mwanamke.
Hapa hatumzungumzii Mimu. Hapa tunachokizungumzia mdogo wa huyu dada yake Mimu, sio Mimu, ni dada yake Mimu sasa ndio mwenye ujauzito. Sijui unanielewa ndugu yangu.
Nyinyi ndio watu ambao Gumbo akiingia kwenye matatizo huwa mnafurahi. Mnachosahau ni kwamba siku mtu akifa, nyie ndio watu wa kwanza kuwa na huzuni na lambilambi mtatoa. Ila mnachojisahau kwamba huzuni zenu na lambilambi zenu hazitamsaidia chochote. Umeona mwenzako hapa nimemfukuza. Zamu yako iko njiani. Naona unaniharibia mood tu asubuhi.
Naye amezidi unoko. Unoko ndio umemponza mpaka wadogo zake wamepata.
Mpenda, umeongezewa nguvu kubwa. Sasa umekuwa ni mpya, unaweza kusema chochote na tukatekeleza.
Mkuu, kama inawezekana, naomba mniruhusu nimtumie Ruta awe kibaraka wangu na nimtumie vile nitakavyo.
Umepokelewa Mpenda, umepokelewa Mpenda.
Tu. Umeondoka bado mtoto, hujatimiza ndoto, maumivu tu. Oh, ah, inauma. Ona mama mzazi analia, wendo mtoto anakutegemea, tegemezi kwa familia, inauma.